Ataleta timu yake na sisi tutakuwa na timu yetu, na bahati nzuri tulikuwa na Profesa
Mazungumzo hayo kati ya Rais Dr. John Pombe Magufuli na Profesa John Thornton yamefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo Profesa John amesema kampuni yake ipo tayari kufanya mazungumzo na Tanzania yatakayozingatia maslahi ya pande zote mbili na pia ipo tayari kulipa fedha zote ambazo inapaswa kuilipa Tanzania.
We've just had very, very extensive and productive discussions about the situation with Acacia, and I've come here in order to resolve the problem.
Tulikuwa na mazungumzo ya kina sana na yenye manufaa makubwa kuhusu hali ya kampuni ya Acacia, na nimekuja hapa ili kuweza kusaidia kufikia ufumbuzi wa tatizo hili, na na uhakika Mheshimiwa Rais atakuwa pia tayari kukaa nasi ili kuweza kufikia ufumbuzi ambao una manufaa kwa pande zote mbili, kwa Tanzania na kwa Barrick na kampuni yetu Tanzu.
And I'm sure the president very interested in sitting down a solution, which is win-win for Tanzania and for Barrick and our subsidiary.
Kwa upande wake, Mheshimiwa Rais Magufuli amesema serikali inakaribisha mazungumzo hayo na itaunda jopo la wataalamu watakaofanya majadiliano na kampuni ya Barrick Gold Corporation ili kufikia makubaliano ya kulipa fedha hizo zinazodaiwa na kampuni hiyo itakayoendesha shughuli zake nchini kwa maslahi ya pande zote mbili.
Barrick ana appreciate kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya na akatupongeza kwa juhudi kubwa tunazozifanya sisi kama serikali, na akazungumza amelisikia ripoti, lakini akaeleza kwamba wao ndio wana share, actually wao ndio wamiliki wenye share kubwa kuliko Acacia, wana asilimia 64. Bodi mwanasheria, kwa hiyo maprofesa na maprofesa wakawepo. Kwa hiyo hizo timu sasa tutapitia hayo mapendekezo yote, na amekubali kwamba chochote kitakachokuwa kimekubalika watalipa, wako watalipa. I'm just trying to say that we've actually agreed for what will come out of that discussions. Barrick, through that understanding, they will be ready to pay. That's why we should go for the negotiations and the discussions until the last solutions.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais Magufuli amevionya vyombo vya habari vinavyowataja marais wastaafu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete na kuwahusisha na taarifa za kamati mbili za uchunguzi wa madini yaliyo Take Two na kuwahusisha na uchunguzi wa madini yaliyo katika makontena yenye mchanga wa madini makinikia ambao ripoti zake zimekabidhiwa na kamati hizo. Nikiripoti mimi ni Hamisi Mohamed.